Leo historia nyingine imeandikwa katika migodi ya Mirerani ambapo mchimba madini mdogo mdogo Laizer Saniniu ameweza kuuza jiwe lake la tatu serikalini. Jiwe hilo ameliuza kwa kiasi cha shilingi bilioni 4.8 ambazo ni sawa na dola za Kimarekani milioni 3.3. Milionea huyu hivi sasa anasema atakwenda kutumia baadhi ya fedha zake kwa ajili ya kujenga shule na vile vile kituo cha afya kwa watu wake.
Tumeona maendeleo, tumeona shule. Kama tuseme upande wetu wa Umasaini, sasa hivi maji, kila mtu anachota maji kwenye nyumba yake.
Mafanikio ya Laizer yamekuwa yakiwavutia vile vile wachimba madini wengine.
Uchimbaji siku zote ni mgumu na mara nyingi kwa tunachimba ni kama kamari, lakini hii imetuonyesha kwamba tunaweza kusubutu kuchimba.
Hakika sisi tunafurahi kwa sababu Mererani watu wanaishi kwa kutegemea mawe au madini ya Tanzanite. Kwa hiyo kwa kweli tunaona furaha sana kwa sababu zamani madini yalikuwa yanauzwa kiholela, ilikuwa watu hata ile pesa walikuwa wakiipata ilikuwa haina maana.
Serikali imewataka wachimba madini kufanya shughuli zao kwa uwazi na kuacha utoroshaji wa madini.
Tumetaifisha madini ya milioni 18. Na mimi nilikuwa nawaambia jamani, muone aibu. Yaani mtu anakwepa milioni 1.2, madini yote yanachukuliwa, na sheria inasema baada ya kuwa umekuwa convicted kwa utoroshaji wa madini, tunapaswa tukublacklist kabisa usifanye biashara ya madini.
Inaaminika ujenzi wa ukuta huu umeboresha ulinzi wa wachimba madini, lakini vile vile kuongeza pato la serikali. Abubakar Famau, BBC, Arusha.